Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba ameiagiza Ofisi ya Usuluhishi na Malalamiko ya Taarifa za Kodi TOST kuhakikisha inatatua migogoro mbalimbali ya kikodi kwa wakati ili kuiwezesha serikali kukusanya mapato pamoja na kuimarisha mazingira ya ufanyaji biashara kwa wananchi. Dr. Mwigulu Nchemba amesema kuwa serikali inatarajia ofisi hiyo itasaidia kupunguza migogoro ya kikodi na kuongeza kiwango cha upatikanaji wa kodi kwa hiari, hivyo itasaidia kuongeza mapato kwa serikali.
Yeyote anayestahili kulipa kodi lazima alipe kodi. Anakazia maneno aliyosema Mheshimiwa Rais, alipe kodi halali. Yeyote anayetakiwa kulipa kodi halali alipe kodi halali. Kwa hiyo hata ofisi ya msuluhishi tunayofungua, wenzetu wa TRA mfanye kazi kwa karibu sana na wenzetu wa ofisi ya msuluhishi ili watu walipe kodi inayostahili. Sasa ulianza kutokea mchezo, wakitofautiana kidogo tu anaenda kupaki mahali, kodi haikusanywi, eti wako wanashauri linasubiri taratibu za kisheria. Kwa hiyo inakuwa kanakuwa kakichaka hivi kakupaki hapo, na mkitofauti anaona kodi anastahili kulipa, anapaki mahali. Paki tu, unapaki, unapaki na ile, unapaki na ile, unapaki na ile, basi. Sasa tumeanzisha hili watu wote watimize wajibu wao. Anayetakiwa kulipa kodi halali alipe, na anayetakiwa kutoza kodi atoze kodi halali. Hiyo ndo essence. Sasa Mheshimiwa Rais kuanzisha ofisi hii aliona kwamba kuwa na mtu anayekadiria yule yule, na ukikataa umuone tena yule yule ambaye ukate rufaa kwa yule yule ambaye alikukadiria, ilionekana inashawishi mazingira kwamba kwa kuwa hata ukikataa utaenda kwa yule yule na hata ukiapili utaenda kwa yule yule, ilikuwa inatengeneza mazingira ya kulazimisha kumalizana hivi kwamba kwa sababu huna option. Sasa tunaamini hilo litafanywa kazi. Tulisema wakati wa bajeti kuu ya serikali kwamba katika jukumu la kukuza uchumi ni lazima wenzetu wa upande wa TRA walifanye jukumu hilo kikamilifu. Kwa hiyo moja ya suluhisho ambalo limekuja lilikuwa hili. Mtu amekuja na bidhaa zake, tumeshindwana kwenye kodi. Sheria iliyopo, na wenzetu wanafuata sheria kama ilivyo, inasema bidhaa yeyote ambayo haijalipiwa kodi itakaa godown. Na mtu analipa kodi kwa kufanya kazi. Kazi yake ukiifungia godown utapataje kodi? Kwa mzigo uko kule, huku mzigo uko kule umefungiwa, huku unatakiwa ulipe kodi. Unakaa baadaye siku utakapokuja kutoka ulishaoza. Lakini kodi ilishaingia kwenye vitabu. Sasa kwenye finance bill nadhani tulipitisha sheria ambayo itengeneze mazingira ambayo tuwe tunabaki na kodi inayobishaniwa, lakini kodi ambayo haibishaniwi ilipwe, na bidhaa ambayo inatakiwa ifanyiwe kazi iendelee na kazi. Individuals wapambane kwenye ile discrepancy ambayo wanapambana nayo, kwa sababu ukishikilia bidhaa miaka miwili, it's very unlikely kwamba huyo mtu atalipa hiyo kodi. By the way, inavyopita hiyo miaka miwili au mwaka mmoja atakuwa amesha collapse, hiyo kazi yake itakuwa isha collapse. Kwa hiyo maeneo yale yanayobishaniwa tunatarajia ofisi hii tusaidie kututoa pale ili shughuli ili kufanya ile role ya kukuza uchumi. Ya kukuza uchumi. Yalikuwa yanajitokeza sana mazingira ya aina hiyo. Kwa hiyo naamini TRA pamoja na hiyo ofisi, wataalamu wenu wa sheria wakae, wabainishe sheria ambazo Zinatukwamisha na kanuni na maeneo mengine tuyafanyie kazi ili kazi iweze kufanyika. Itakuwa hatumtendei haki kabisa rais kama ataanzisha ofisi mpya and then mambo ya malalamiko yakabaki pale pale, and then matatizo tuliyokuwa tunakutana nayo yakabaki pale pale. Hiyo tutakuwa hatujatenda haki. Kwa hiyo ni lazima ionekane tofauti. Baada ya kuanzisha ofisi hii mpya, ambayo kuanzisha ofisi mpya ya kiuchumi unaongeza gharama za uendeshaji, lazima ituletee nyongeza ya kukuza uchumi, lazima ituletee nyongeza ya kuongeza mapato. Hiyo tutaifanya tu kama tutafanyia kazi maeneo ambayo yalikuwa yanaleta mzozo na yale ambayo yalikuwa yanasababisha kodi zisilipwe. Nilisema pale mwanzo, kwa hiyo kama kuna maeneo ambayo yameleta mzozo, yafanyieni kazi ili tusiwe na utaratibu wa kupaki. Tunapaki kesi, tunazipaki na kodi. Kama lina bidhaa, tunapaki na bidhaa. Shughuli zinasimama, mzunguko ule unasimama. Baadaye kesi imeshaisha, kampuni ilisha collapse. Kwa hiyo tunakuwa na figures. Tunakuwa na figures. Serikali mmeshinda kodi, ila yule mliyemshinda yuko tabani, hana kitu tena. Hiyo ni kwamba yeye kakosa na sisi tumekosa. Sasa mimi nisingetamani sana tuende na utaratibu wa tukose wote. Hii kukosa wote ni si roho ya kiucha Mungu hiyo. Wanaowaza hivyo waache wao wenyewe. Niliwahi kuona kibwagizo kimoja, mtu ameambiwa nchi na matajiri na maskini, wewe ungependaje upandishwe uwe tajiri au matajiri washushwe wawe maskini? Angalia, sema kwa sababu kutajirika ni kugumu, washushwe tu wote tuwe maskini. Hiyo si njia ya kufuata. Ofisi hii tusaidie kuondoa maeneo hayo. Eneo ambalo tunabishana, tuandikishiane, mwenye kazi aendelee na kazi, kodi isiyobishaniwa ilipwe, mzunguko uendelee. Mtakumbuka kulikuwepo na malalamiko kamati, mnakumbuka kwenye maeneo mengi sana yanayohusisha haki za watu. Mimi niliyasikia nikiwa waziri wa mambo ya ndani sana malalamiko ya aina hiyo. Niliyasikia nikiwa waziri wa katiba na sheria sana. Lakini Mheshimiwa Rais akasema sio utaratibu mzuri watu tu kuwa wanaongelea ya mambo. Akatengeneza timu iyachimbue kwa kina chake. Na hilo limefanyika. Na mmeona kwamba limeweza kuibua vitu vingi sana ambavyo vitasaidia kama nchi kututengenezea utaratibu ulio mpya. Sio hiyo tu, tulikuwa na malalamiko ya taasisi nyingi ambazo zinapandiana kimajukumu. Hii na hii ukiangalia unaona ziko almost parallel, lakini zinaisababishia gharama serikali katika uendeshaji wake. Mheshimiwa Rais akatengeneza timu, ikatengeneza mapendekezo, na mapendekezo ya kumeji hizo taasisi yameshafanyika. Kwa hiyo huu ndo utaratibu wa kuwa na uongozi ambao unatoa majawabu kwenye masuala ambayo yana wakabili wa Tanzania. Haya ni mambo ya msingi sana ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya. Kwa mimi nimpongeze sana kwenye hii taasisi. Ni taasisi yetu ya msingi sana na itasaidia sana, kwa sababu inatusaidia kubalance maeneo mawili ya msingi sana. Taasisi itatusaidia kubalance maeneo mawili ambayo ni ya msingi sana. Eneo la kwanza ambalo ni la msingi sana ambalo itatusaidia kubalance ni la kukuza uchumi. Tukiwa na manunguniko na malalamiko na masuala ya kutokukubaliana katika masuala ya kikodi, Na tunapokuwa tujakubaliana, kuna wakati tunaenda kwenye vyombo vya kisheria, kuna wakati inatumika nguvu ya kukusanya. Hivyo ni vitu ambavyo kwenye lile jukumu la kukuza uchumi na madhara. Sasa Mheshimiwa Rais aliliona hilo kuanzia siku ambapo alikuwa ananiapisha, hotuba yake ambayo alitoa kwa Wizara ya Fedha na Mamlaka ya Mapato Tanzania ilikuwa ni kukusanya kodi kwa kufuata sheria, kwa kufuata weledi. Sasa moja ya eneo ambalo tumekuwa tunatofautiana sana ni hilo ambalo jukumu lake la kupatanisha litafanywa na ofisi hii. Kwa hiyo ni eneo moja kati ya haya maeneo mawili niliyosema taasisi yetu hii itatusaidia ni kutengeneza balance kati ya jukumu moja kubwa kama nchi tulionalo la kukuza uchumi na eneo la pili la mapato. Haya ni maeneo yote mawili muhimu ambayo hatuwezi tukalisacrifice mojawapo. Lazima tukuze uchumi na lazima tukusanye mapato. Haya ni maeneo mawili yote yana umuhimu ulio sawa. Lazima tuyafanye. Sasa kwa kuwa katika utaratibu wa kufanya inatokea mizozo, hicho ndicho kinachojenga umuhimu wa ofisi hii, na kwa kweli tunatarajia ofisi hii itusaidie katika jukumu hilo. Ndugu Awasi aligusia hapa alipokuja hapa. Tukianza na jukumu moja hilo la kukusanya mapato, nchi zilizoendelea zilishavuka kabisa kabisa swala la mjadala kuhusu ama mtu alipe kodi ama asilipe, ama ambaye ameweza kukwepa ni mjanja ama sio mjanja. Wao walishavuka kabisa huko, hawana utani kabisa kabisa na masuala ya kodi, hawana utani, hawana mzaha kabisa kabisa. Na mtu ambaye ana adhabu kali sana kwa wenzetu wa nchi zilizoendelea ni yule anayekwepa kodi. Yaani nidhamu ya mwananchi yeyote, kiongozi kwa mwananchi wa kawaida kwa nchi zilizoendelea, ipo kwenye masuala ya kodi. Na pale hakuna mkubwa wala mdogo. Wenzetu wako vile. Ndio maana wala hawana mtu maarufu. Ndio maana kule unakuta mchezaji mmoja maarufu sana ambaye ninyi mnamuogopa vibaya sana, lakini jamaa wanamweka ndani. Nini? Kuna wakati alionekana hakulipa kodi. Kwa hiyo wenzetu walioendelea ambao tunatamani na sisi tuwe kama wao, ambao tunatamani na tunatolea mifano sana nchi zao, ambao wengine wamekuwa wakitupatia misaada, moja ya eneo ambalo hawana mchezo nalo ni kodi. Wana discipline ya hali ya juu sana na hawana mjadala nalo. Kwa maana hiyo, kama nilivyosema, tuna mambo mawili ambayo lazima tuyabalance na ni lazima tuyafanye, hatuwezi tukalisacrifice hata moja wapo. Ni kulipa kodi, lazima tukusanye kodi. Na la pili ni kujenga uchumi, lazima tujenge uchumi. Yana umuhimu unaolingana. Sasa sisi bado tunapatapata shida sana kwenye maeneo haya yote mawili. Jukumu la kujenga uchumi, ya kukuza sekta binafsi, tunapatapata nalo shida. Na jukumu la kukusanya kodi tunapatapata nalo shida. Tunatarajia ofisi yetu hii itusaidie kwenye jambo hili. Kwa hiyo wenzetu ambao mmekwenda kwenye ofisi hii, kuanzia na chifu mwenyewe pamoja na timu yako, mna kazi kubwa hasa ya kuchezesha mchezo huu. Mna kazi hasa. Ukienda kwenye takwimu za nchi yetu za walipa kodi, ukienda kwenye takwimu zote hazituweki pazuri sana. Ukiangalia uwiano wa kodi ukaweka kwenye ratio ya GDP ya pato letu, Uwiano wake bado tuko chini. Tanzania si ya kufanana na baadhi ya nchi kwa maslahi ya mambo ya kimataifa sitazitaja, kwamba kila mkifanyiwa tathmini mnaonekana sijui nchi gani imewapita, nchi gani imewapita, nchi gani imewapita. Alafu mnaoonekana mnafanana nao, kwa kweli ukiwaangalia ukajipima nao unaona mimi na mimi ni wa kufananishwa nao. Leo sitasema isije ikarudia ile wakati ule watu nawaambia walipa kodi akasema ametuambia tuende nchi gani. Leo sitasema hii. Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya kwenye masuala haya ya kodi, na sisi kama tunataka tuendelee kama wenzetu lazima tufike kule, kwa sababu tumeamua na ipo kwenye kauli mbiu zetu, na ipo kwenye miongozo yetu, na ipo kwenye katiba, na ipo kwenye sisi ipo kwenye kiu zetu pia, kwamba lazima tuwe taifa linalojitegemea kufuatana na rasilimali tulizonazo. Lazima tuwe taifa linalojitegemea. Si heshima kwa nchi kama Tanzania kuishi kwa kutegemea msaada, sio heshima. Na hata tungetamani sana kupata misaada, karne zile zimepita, lazima tujitegemee. Kwa hiyo barabara zetu zote zile ni fedha zetu. Tunatamani tuwe na barabara za lami mpaka ngazi ya vijiji. Hizo zote ni fedha zetu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Ofisi ya Msuluhishi wa Malalamiko na Taarifa za Kodi, kutokana na hatua hiyo ya Wizara ya Fedha ilipendekeza muundo na majukumu ya Ofisi ya Msuluhishi wa Malalamiko na Taarifa za Kodi, na mnamo mwezi Julai 2022 muundo wa ofisi uliidhinishwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mgeni rasmi, marekebisho ya sheria yaliipatia Ofisi ya Msuluhishi jukumu mahususi la kupokea, kusajili na kusuluhisha malalamiko yatokanayo na usimamizi wa sheria za kodi ili kuyapunguza na kutoa mapendekezo ya maboresho ya mfumo wa ukusanyaji wa kodi nchini. Pia kuongeza ulipaji wa kodi wa hiari na kupunguza gharama za ukusanyaji wa kodi za serikali. Ofisi ya Msuluhishi ina jukumu la kuainisha maeneo yote yaliyo vyanzo vya malalamiko na kuchambua sababu za vyanzo hivyo kisha kutoa mapendekezo kwa Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukufahamisha kuwa Ofisi ya Msuluhishi wa Malalamiko na Taarifa za Kodi imeanzishwa na inapatikana katika jengo la Hazina Treasury Square, floor ya kwanza na ya tano. Kwa sasa ofisi hii iko jijini Dodoma pekee, lakini jitihada na mipango inaendelea kuona namna ya kusogeza huduma hii karibu zaidi na wateja walio wengi jijini Dar es Salaam. Aidha, ofisi ya msuluhishi imepatiwa vitendea kazi na watumishi wa vitengo saidizi na juhudi zinaendelea kupata wafanyakazi wa kutosha kushughulikia malalamiko kwa ufanisi na weledi. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika upokeaji na usajili na uchakataji wa taarifa na utoaji wa ushauri kwa Waziri wa Fedha, Ofisi ya Msuluhishi wa Malalamiko na Taarifa ya Kodi imejiandaa kufanya kazi kwa weledi na uadilifu mkubwa. Aidha, kipaumbele cha ofisi hii ni kuhakikisha kwamba malalamiko yote yanashughulikiwa kwa uhuru kamili, gharama nafuu, haraka, haki na usawa. Hivyo mikakati ya utoaji wa elimu kwa umma kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii utazingatiwa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali.